Banchula bibi manake ndende wa shena olosho tatendwa Fizi ndende wa shena yo kiwachulwa bibi mpaka muma to yawe.
Mishi mwanu ena mapoto na mai ena mototo. Amishi mwanu. Moto chabo sangana o. Na bato ano si mapoto.
Ba oya ewa administrateur yolo bayana yo olabi monimo wachulwa shikalangano yashile monima.
Haya bwana, majira ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa inaelekea 7 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV ambao unasikiliza, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga ambaye niko nakurushia haya matangazo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutamsikiliza mzee Evariste Ndayishimiye kutoka Burundi, kulingana na mazingira ambayo Burundi iko napitia sasa hivi, na pia tutasikiza ujumbe mzito kwa yale ambayo yako yanafanyika kati ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo dhidi ya M23 dhidi ya mabombardement mbalimbali, na pia tutajaribu kutofautisha kati ya Trump anayofanya Trump na kwa nini sisi tusiyafanye. Kwa mfano, serikali ya Marekani inaamua, inachukua maamuzi dhidi ya entere zake, sawa? Haiangalii kwamba je, wangapi watadhoofika, wangapi watapoteza maisha, labda tuseme, lakini kwa sababu ya kulinda maslahi ya Marekani inabidi tufanye hivi, na wanachukua maamuzi sahihi, wana piga sorry, wanapiga sehemu ambako kuna stahili kupigwa. Hii sasa tutaligusia sana kwa sababu kuna watu hapa ambao wameleta mkanganyiko, wanakuwa wako wanajaribu kuyumbisha yumbisha mambo. Na pia mzee WILLIAM AMURI YAKUTUMBA huko uwanja wa vita maeneo ya Point Zero Mikenge anazungumzia kuhusiana na operation yenye iko inaandaliwa kufanyika ambayo haitachukua muda, ni lazima mambo yaweze kuwa wazi, yaeleweke kwamba sehemu pekee kwenye adui anabakia ni Minembwe, na hapo Minembwe hawezi kuendelea kukaa pale, sababu ni mwiba ambao ukibaki pale itakuwa hakuna kazi ambayo imefanywa. Kwa hiyo ni kumobilize troop na vijana wote ili waweze kuwa imara kwa ajili ya kumtoa adui maeneo ya Minembwe. So hayo na mengine utasikiza kupitia Baraka1 TV. Ili kwa kuanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Jamani, tunahitaji ndugu jamaa na marafiki wote tuendelee kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kurusha matangazo haya kupitia Baraka1 TV. Haya bana, karibuni sana, karibuni sana. Najua kwamba maelfu ya watu sasa hivi wapo kwenye wakati ambao ni wakati sio mzuri sana kulingana na mazingira ambayo watu wako wanapitia. Mambo yamekuwa yako na utofauti sana, lakini kwa yote ambayo nilitaka pia ni pite pite tu kwa kugusia gusia juu juu ni kwamba tarafani Fizi ule mnara wa ambao uliwekwa na mkuu wa tarafa Samy Badibanga Kalonji umeweza kuongolewa. Unaona vijana wako na ngoa mnara sasa, hatujui. Haya bana, sitakomate yangu sana, sitakomate sana, lakini kuna baadhi ya fununu ambazo niko nasikia sikia watu wanasema ule mnara pale hauna maana yoyote kuwepo pale, kwa sababu moja ambayo nimesikia Il paraît que ule mnara uko na sura ya baba yake ya administrateur Sami Kalonji. Ndo gisi nilisikia hivyo. Haiko mimi ndo na confirm, mimi nilisikia wanasema kwamba juu ya nini atengeneze mnara yenye kuwa na sura ya baba yake ndo aitie pale. Aya, tutamuuliza atuambie, je, ile sura ni ya baba yake ama vitu gani? Kwa hiyo ndugu zangu Fizi bwana, sawa sawa bwana, tutakomate sana hapo. Tuanze na taarifa zetu hizi kutoka tuanze kwanza na lenye liko linaendelea huko maeneo ya Minembwe ambako mzee WILLIAM AMURI YAKUTUMBA aliweza kukusanya vikosi maeneo ya Point Zero akiwa anatoa mitindo. Unajua vikosi tuseme backup iko maeneo ya Point Zero na sehemu zingine, mapigano yako yanafanyika Minembwe. Mikenge ingali zone operationnelle, ni zone ambayo kuko wanajeshi wengi ambao wamejikita pale kwa ajili ya operation na wako wanatwangana na hawa hawa magaidi wa M23 na muungano wa Twirwaneho. Sasa katika yote ambayo mzee WILLIAM AMURI YAKUTUMBA ameweza kuzungumzia pale, lilikuwa ni swala la namna gani watamuondoa adui pale Minembwe. Hata lolote lifanyike, hata wampige adui, wampige adui bila kumuondoa Minembwe ni kazi bure kabisa, ni kazi bure, na hilo linaeleweka. Sehemu ambako adui amekita mizizi, amejichimbia chimbo, amejiimarisha kwa miaka mingi ni Minembwe. Kwa hiyo na serikali ina reconnaître kwamba licha ya kuwepo kwa cessez-le-feu, licha ya nini nini kitakuwa, lakini lazima pale Minembwe paweze kukamatika, serikali ikamate Minembwe. Na ndio vile vile pia alivyosema sorry, alivyosema msemaji wa Wazalendo Dalto, oh, lazima tuingie Minembwe, lakini consigne yenye iko pale ni kwamba hakuna haja ya raia, wale raia ambao wako Minembwe wao watulie. Na kitu kenye watu watajua kwamba Minembwe haiko ya Wanyarwanda. Sawa, hiyo Minembwe haiko ya Wanyarwanda, gisi mnakuwa mnajitia oh, Minembwe Minembwe haiko yenu, haiko ya Wanyarwanda. Minembwe ni ya Wakongomani. Na pale kuko makabila zote, haiko nyinyi ndio wenye pale. Kabila zote ziko Minembwe, kuko wa Mushi, wa Fuliru, wa Bembe, wa Nyindu, wa Vira, wa Kasai, wa Bangubangu, wa Manyema, wa nani wa nani, wote wako pale Minembwe. Donc Minembwe ni yao, ni ya Wakongomani. Sasa kuna kabila moja, sio kabila moja, kuna wakimbizi wa moja ambao walitengenezaka ile Minembwe wakaitransforme kuwa kama vile nchi yao, matarajio yao kwamba Minembwe ije kuwa kwao, na ndio maana walikuwa wanadomine makabila mengine. Angalia kisi Mikenge ilikuwa. Mikenge iko uchafu moya hivi ya hatari. Mikenge uchafu, uchafu wenyewe. Tumsikize mzee WILLIAM AMURI YAKUTUMBA.
Pembeni yetu hapa adui yaenda fasi, lakini mjue kama ule adui anawafuata nyinyi, abaangamize nyinyi. Sasa wewe unafuatwa na adui leo, wewe unaanza kuchoka mbele ya wakati. Adui yako mbio kukufuata wewe, lakini wewe unaanza kuchoka. Wakati unaanza choka, adui atakumaliza tu. Usiwaze kama tunashinda na huyo adui hapa leo, tutapata bahati hapa. Naona gouvernement kisi nafanya gouvernement yetu, muniambie hapa kama kwa gouvernement ingine ishakakuya piga hapa banani hapa banani hapa watu wengi hapa. Mshaka iona? Mseme kama mshaka iona ya kupiga hapa. Lakini siku cessez-le-feu banaanza proclamer cessez-le-feu hapa, sema no, hivi tunafanya cessez-le-feu, vita inaisha, inasimama. Bona zani hii nani shida itabaki iko hapa. Hii mwiba itabakia iko hapa. Unaona? M23 kama wana déclarer cessez-le-feu iko M23 atabakia pale. Na kama anabakia pale M23, ujue kama uko na problème. Tuko na problème kubwa mpaka tujidone nguvu sana, nguvu sana.
Tufukuze M23 hapa. Niliwaambia sema population civile haiko ennemi. Population civile ni population civile. Tuko appelé kusécuriser population civile. Bote beko pale. Utakuta mtu ndio unaimuita sema no, ule ni Munyarwanda ça va. Ukimuita Munyamulenge ça va. Lakini mission yetu ni kusema population civile tunaisécuriser. Leo mwenye tunafuata ni adui. Tu tunafuata ule mwenye na silaha ndio tunafuata. Kwa hiyo tupende nchi yetu, tujidonne courage ya kufukuza na adui. Leta inatuma tu kikosi ya kufukuza ule adui, ifo wafanye kitu kimoja na ba VDP. Usizani kwamba mtakuwa ba VDP wenye hamfanye kazi. Mipango ingine iko na kuya, lakini kitu cha kwanza tunaambiliwa ni kusema kwamba tuondoe M23 sehemu za Minembwe, sehemu za Mikenge, partout. Fasi yote kwenye nani M23 na occupe ni République Démocratique ya Congo yote. Il faut tufukuze M23 partout na tumuvushe Rwanda. Congo ibakie Congo yote mu contrôle ya gouvernement yetu. Ile ndio mission yenye sie tuko nayo. Hauko VDP sababu kuja hapa presence hapa unapenda unakuja, unapenda unarudia. Hapana. Na ndio maana bana organiser kitu mama wanaita centre de formation ya ba VDP kule Kikongo. Ni rais mwenyewe ndio anaorganize hili. Sababu kitu hiki kinawasumbua sana. Mko wapambanaji, mko nguvu, lakini mnakosa kitu hiki kimoja, mnakijua. Nani atakisema hapa? Mnakosa kitu kimoja, nani atasema hapa hapa? Mnakosa nini? Mafunzo. Nasikia kule. Mnakosa discipline. Mko nguvu, mko chupavu, lakini mnakosa discipline. Ile ya kusema bakia hapa mpaka nouvelle ordre. Mko nabakia vile? Na sasa. Bakia vile. Ndio unakosa. Soda kama unaweza kamata bunduki. Il faut ufunzwe kujua discipline ni nini. Unabakia pale 2 jours uko pale. Jusqu'à nouvel ordre. Ndio soda. Soda hauna discipline na peloton moja yenye iko na discipline itakusumbua hapa. Alors ile ni kitu ambacho napenda kuwaambia kwamba hivi tuko na kazi hapa yenye tutafanya. Hii groupe yote hii ya sisi yote tuko naenda kwa njia hii. Unasikia vile no? Mwa njia hii. Njia Kalongo. Unasikia vile? Watu tunatafuta tufanye wote, tuko appelés kufanya ile kazi. Sio wote tutasogelea kule, sio wote tutasogelea kule. Hii kikosi hii. Panga batu yote wenye biko hapa, panga. Nilihesabia mabunduki ilikuwa kule kule. Alors na wengine bote, hata kama unakosa bunduki utaenda. Donc twende tuikale kule. Unaona vile? Kusera adui. Kesho kesho yake tuangalie namna gani kazi tutafanya kwanza kesho na kesho yake, labda ile adui tutamtosha pale. Ule adui condition tumtoshe mwa ile sehemu. Ndio tunapatana hivi. Tutosha adui mwa ile sehemu. Ile sehemu yenyewe mnajua penye kwa anabakia adui fa atoke. Atatoka kwa effort yetu sie bote. Baibu, bagepare, banani, batigre na wengine sie bote tunaconcentre hapa banikala mwa axe hapa nikala hapa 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 kila batu kama tunaachilia baibu wao peke. Unaona banaenda hivi nyuma yao adui anabacontourner hivi. Alors tunaba exposer mu danger. No, il faut adui asikose fasi ya kusema anaweza kudéborder hivi. Kule kunakuwa uwazi. Sasa vile iko kutandarukana, iko wazi, nadhani itatusaidia sana. Donc tuko hapa kwa ajili ya kazi. Donc vraiment tuprépare batu waondoke. Bwana, kazi ni yako, andaa watu. Tulikuja hapa kwa ajili ya kazi. Nadhani ndio vile. Chakula vingine vyote tutakuta watu kule. Nasikia vile. Vingine nasema vingine vyote na chakula vingine vyote tuku kule. Kuna nielewa hivi. Kama nasema vingine vyote maana yake iko pale. Sababu mimi peke nitakuwa kule. Vingine vyote mtakuta watu kule. Hapana hapa. Nasikia vile. Nasema chakula na vingine vyote mtakuta watu kule. Tuanze kuondoka.
Aya, huyo ni mzee WILLIAM AMURI YAKUTUMBA. Baada ya kumsikiza mzee WILLIAM AMURI YAKUTUMBA, tuzungumzie swala la Burundi. Serikali ya Burundi imeweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na nchi jinsi iko inaendelea. Wa rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ameweza kuzungumza kupitia chombo cha habari cha BBC na kuonesha uhalisia wa hali ya Burundi ambayo iko sasa hivi. Na kitu kimoja tu ambacho mimi naweza kujaribu kuzungumzia hapa ni kwamba Burundi imeweza kujiimarisha kwa kiwango kikubwa sana. Kiukweli Burundi imesimamia mazingira yake kwa niveau moya yenye kiukweli wamefanya jambo la heri sana. Tokea walivyobadilisha katiba yenye ilikuwaga zamani, wakabadilisha, wakaleta katiba mpya, ustawi wa Burundi uko unaenda unaonekana. Ni watu ambao wako very serious na mambo yao, very serious. Murundi akikwambia oya, basi ni oya, hapana ni hapana. Sawa, Burundi wanajua target yao ni moja. Burundi wanajua enemy yao ni nani, wanajua vile. Sawa. Okay, sio wa malaika. Kuna Warundi ambao wako wanacollaborate na Red Tabara na Rwanda, sawa, baadhi wako, lakini ukijulikana tu ama uko mu Burundi, sawa, soit journaliste soit homme politique, kisha uko una défendre maintérêts za Rwanda ma za Red Tabara na uko Burundi, hautakuwepo. Sio Kongo tu ndio unakutaka politicien iko napingana na serikali. Hapa resama tulisikia porte-parole wa Ensemble ya Moise iko nasema, oh, kila siku mko unasema Rwanda, eske mko na preuve ke Rwanda ndio iko na turagesi? Unaona? Nations Unies inasema Rwanda ndio pays agresseur, kisha weye unasema oh, tuko na preuve. Unaona upuuzi ambao watu wanafanya. Hebu tumsikilize kwanza rais wa Burundi Ndayishimiye.
Hali ya Burundi ni nzuri sana, na kuona hali ya Burundi kwa ukweli, unatizama kwenye macho ya wananchi. Wananchi wana moyo, wana chakula, wanaishi vizuri, wana amani, panatulia, watu wanafanya kazi. Ni inaonyesha kwamba hali ya nchi nzuri, tuko ni kazi tu. Changamoto ya leo ni kufanya kazi ili nchi yetu ile iendelee.
Tukiangalia upande wa usalama, unaweza kusema hali iko vipi?
Usalama hali ni nzuri sana. Naona sasa hivi watu wanatembea usiku wote. Ukiwa Gitega unasema naenda Bujumbura midnight, ukiwa Bujumbura unasema naenda Ngozi midnight. Sehemu zote kabisa, sione tunaweza kumaliza mwezi mmoja bila kuona mtu anaua mwingine.
Tuangalie swala la usalama katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa upande wa mashariki mwa Kongo. Kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, tatizo la ukosefu wa usalama limekuwa ni kubwa sana katika eneo hili. Kwa nini hamjaweza kupata suluhu?
Tumeamua kutuma wanajeshi wetu kusaidia DRC ipate amani. Cha kwanza ilikuwa ni kusimamisha zile vita zile za kushambulia kwa kifamilia, ma communities walikuwa wanashambuliana. Sasa wakati tumeenda tumeona sasa hivi panatulia, vita imesimama. Sasa tunaanza kwenye DDR process.
Tuangalie sasa upande nje ya kazi yako. Tungependa kujua ni chakula gani labda unapenda kula.
Najua Burundi hatuwezi kujua unapenda chakula gani. Tuna vyakula aina nyingi. Kama nakula mchele leo, siwezi kula mchele leo kesho. Nakwambia, lakini hapa Burundi si mimi tu. Kama hakuna maharage pembeni ni kama hakukula kabisa. Hiyo utakuta Warundi wote ukikula ugali unaona maharage pembeni. Hiyo kabisa nakwambia, hiyo siwezi kukosa kwenye meza.
Ulikuwa mpiganaji wa msituni kwa muda mrefu, na katika picha ambazo tumeziona ulikuwa na mke wako ambaye sasa ni mke wa rais, na wengi wanajiuliza mlikutana vipi katika mazingira ya msituni?
Kabla ya vita tulikuwa tunafahamiana. Sasa kuachana wakati wa vita, wakati nimeenda msituni, naye alikuwa katika siku ambayo wako kwenye holidays, anakuja kunitembelea msituni, Kabaki huko kama wiki moja akarudi. Sasa ndio sababu mnaona picha nyingi, alikuwa bado kijana sana. Sasa hivi namuona na mimi nashangaa, namwambia ule muda wewe ulikuwa nini? Ulikuwa unafikiria kwenda sehemu ambayo kuna vita? Akasema wewe mbona na wewe ulikuwepo, na wewe nimekuja.
Ndugu zangu, mambo yenye tu tunapitia Kongo ni mambo mazito mno. Nataka nikuletee hizi tafakari. Utakaa chini kisha utazitafakari, utamsikiliza ndugu yetu hapa. Ni muhimu sana. Niliona hili swala ni la muhimu sana uweze kulisikiliza. Humu ndani kuna mashauri mazito, pia kuna maneno mazito sana. Naona peke yangu nitafaidika, bora na wewe pia unufaike na hii kitu. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina kazi ya kufanya, ina vitu vya kufanya, ni lazima iguse ili tuweze kupata ustawi mzuri. Unaona nchi hii, sawa, nchi hii kama watu hawakubali kuteseka kwanza ili kesho maisha yaje kuwa mazuri, tutabakia kutunalialia hivi hivi. Inabidi tuchukulie mfano wa nchi kama za Marekani, nchi ambaye akiona maslahi yake inaguswa iko tayari kufanya ma reaction, ma action. Sawa? Maslahi yetu yanachokozwa, tuchukue action gani? Tufanye nini ili kulinda maslahi yetu? Ndio gisi nchi zote duniani zinaishi hivyo. Huko unashangaa Goma tu hapa, hii drone moja tu watu wanaanza kulalama. Na sio watu, M23 wanaanza kulazimisha watu kuingia kwa maandamano. Drone moja tu. Wakati raia yenyewe ya Goma inasema sorry, inasema bwana, kama ni moto acha moto wake, kama ni mvua acha mvua inyeshe. Wenye watasomwa na mafuriko watasomwa na mafuriko, na wenye watapona watabakia. Ndio ile yenye wanasemaga bafwa bafwa bashala bashala. Wenye kufa watakufa, wenye kupona watapona. Wazima watawazika walokufa, na walokufa walazwe mahali pema peponi. Ndio kitu ambacho serikali huko kwetu tunaenda, mtaregrete kuona hiyo hali. Sasa huko nakuta mwichetu tuko na balashe ya mingi. Nchi hii iko na walashe wengi sana. Serikali inapanga mipango hii, tena wale wale ambao wako serikalini ndio wanatoa zile siri wanazituma kwa adui. Leo hii tuko tunaitwa adui. M23 iko inaita serikali ni adui. Twirwaneho iko naita serikali ni adui. Unaona? Wewe lazima serikali ichukue majukumu yake. Lazima iasime ma responsibility zake juu ya kulinda amani ya taifa. Hebu tusikilize kwanza hii hapa.
Les amis, est-ce que boyebi que Fatshi, Muzito na Kabila baswana une fois na Kingakati, babebana mabe? Je vais vous raconter l'histoire, mais avant ça, je vais vous poser une question. Est-ce que vous êtes en train de voir ce qui se passe entre les États-Unis et l'Iran? Cette guerre-là. Vous savez que cette guerre coûte aux États-Unis plus de 3 milliards de dollars par jour. C'est-à-dire 3 milliards de dollars qui était le budget du Premier ministre Muzito pour nourrir 100 millions de Congolais. Cet argent est brûlé par les États-Unis chaque jour. En 10 jours, les États-Unis ont dépensé plus de 30 milliards de dollars. Est-ce que vous vous rendez compte? Maintenant, je vais vous poser la question, considérant les dégâts que cette guerre est en train de causer, non pas seulement aux États-Unis, mais au monde. Parce que Donald Trump pensait que cette guerre pouvait se terminer en 3 jours. Et puis après, une semaine. Après, 4 semaines. Maintenant, 8 semaines. Personne ne sait quand est-ce que cette guerre va se terminer. Et personne ne sait combien de dégâts cette guerre va causer au monde. Si c'était Fatshi qui avait pris une telle décision, bolinga boloba nini? Incompétent, il sait pas ce qu'il fait, il ne maîtrise pas la géopolitique, il connaît rien. Bolinga bofinga na ye, na ba ministre na ye, bofinga Donald Trump avec leur ministre.
Parce qu'ils ont pris cette décision, lelo ezo compliqué bango. Pareil que Vladimir Poutine avait pris la décision d'attaquer l'Ukraine. Il pensait que non, spéciale opération, ça allait durer 3 jours. Lelo, ça fait plus de 4 ans. Et cette guerre leur a coûté plus de 2000 milliards de dollars. 2000 milliards de dollars. Bomoni, que vous avez un président qui réfléchit, vous avez un président qui pense, vous avez un président qui anticipe. Voilà pourquoi l'histoire retiendra que Fatshi est l'un des grands stratèges et l'un des grands diplomates du 21e siècle. Bondima ngo te parce que Muluba, bondima ngo te parce qu'aza ndeko na bino congolais. Mais l'histoire va l'écrire un jour. Et je vais vous expliquer pourquoi. Vous voyez qu'une fois, Muzito, R Kabila asombi lupango na Kingakati. Muzito azalaki na lupango na ye pembeni. Fatshi mpe azalaki na lupango na ye pembeni. Quand Kabila azwi lupango na ye, azwi 10 mètres côté ya Muzito, azwi mpe 10 mètres côté ya Fatshi. Ah, Muzito ake kuna, ayebisi: mais non, Kabila, tu ne peux pas prendre ma parcelle comme ça. Non, Kabila lui dit, oui, j'ai pris, tu vas rien faire. Oh non, tu dois remettre ma parcelle. Bitumba ebandi. Alors, Muzito décide, azongi na siège na ye ya Nouvel Élan na Masina. Azwi ba jeune, bakei na quincaillerie, basombi ba marteau, ba burin, ba machette, ba brouette, bazwi ba tracteur, bazwi bato, batondisi na ba camion, bango wana bakei Kingakati, babuki mur. Ere bazobuka mur wana, partie ya mur ekwei. Bato bazoki, bamisusu bakufi. Muzito kutu na kanda amataki na échelle, akwei, abukani bassin. Mais après tout, babuki mur ya lupangu, barécupérer parcelle na bango. Mais ils ont récupéré la parcelle, ils se sont rendus compte que non, il y avait des déchets par terre, il fallait balokota yango. Donc baluka susu ba camion, balongola yango. Donc, ils ont récupéré leur parcelle, mais ça leur a coûté de l'argent, des vies, ça leur a coûté du temps. Et puis après, babebana na Kabila, ya vie, basola sute. Kote kuna Fatshi ye mpe ayebisi Kabila: mais yo ozwi lupango na nga nde nini, zongisa nga partie na nga. Kabila alobi na ozongisa te. Fatshi ayebisi: tala, toswana te, toza bavoisin, toza bandeko. Moi je te conseille, ozwa odéplacer mur na yo. Soki odéplacer yango, moi je vais t'aider à déplacer le mur et puis totie peinture. Soki tosisi mpe toke tolie mbisi na nzele. Ah, Kabila alobi: ah, osalisanga we naosaliso, ah, bonne idée. Et puis osombela mbisi, nasombela mbisi, ah, bonne idée. Kabila aluki bato na ye, baye mbangu, todéplacer mur mbangu mbangu, parce que il faut nakende olia mbisi na Fatshi. Badéplacer mur et puis basisi, bake balie mbisi. Fatshi pepele, il n'a rien dépensé. La seule chose qu'il a dépensé eza mbongo ya osombela Kabila mbisi. Voilà comment est-ce qu'on fait face à un seul problème, mais deux méthodes de résolution différentes. Muzito a utilisé la force brute parce que Muzito disait on doit faire la guerre au Rwanda. Fatshi a utilisé la diplomatie et la stratégie parce que Fatshi avait déjà compris que l'utilisation de la force brute dans une guerre, c'est la dernière étape. Un conflit, on le résout par des méthodes pacifiques et plus on intensifie le processus pour arriver à la dernière étape qui est celle d'utilisation de la force brute. Parce que la force brute, ça coûte de l'argent, ça détruit des vies, ça détruit des économies. Ça, Muzito n'avait pas compris. Ça, Donald Trump n'avait pas compris. Ça, Vladimir Poutine n'avait pas compris. Est-ce que vous comprenez que Fatshi est plus grand stratège que Donald Trump et Vladimir Poutine? Parce qu'il réfléchit. Il utilise sa tête avant de prendre des décisions. Maintenant, je vais appliquer cette histoire à ce qui s'est passé avec le Rwanda. La première des choses que Fatshi a essayé de faire, c'est ce que le général chinois Sun Tzu appelle attaquer les plans de l'ennemi. Fatshi est allé voir Kagame, lui a dit, c'est quoi ton problème? Tu as déjà mis ton mur chez moi, déplace ton mur, on peut aller manger le poisson ensemble suite au déplacé mur. Kagame aboya. Il a refusé de déplacer le mur.
Il a dit non, je ne vais pas utiliser la méthode de Muzito pour casser, parce que ça va me coûter de l'argent. Or, nous avons des priorités. Je me rappelle, le président a dit, le pays a des priorités. Nous devons construire des écoles, nous devons construire des routes, nous devons construire des infrastructures et donner l'emploi aux jeunes. Je ne vais pas utiliser l'argent pour la guerre. Je vais la résoudre autrement. Kagame a refusé d'obtempérer. Tshisekedi attaque les plans. Ça ne marche pas. Quand ça ne marche pas, tu vas à la deuxième étape. Deuxième étape, tu attaques les alliances. Fatshi a décidé d'attaquer les alliances. Il se met dans la diplomatie en allant partout au monde pour dire que Kagame a mis son mur chez moi. C'est un voleur, c'est un menteur, il faut qu'on le pousse dehors. La communauté internationale complice a refusé d'accepter le narratif de Fatshi. Il a tellement poussé, il est arrivé à gagner. Troisième étape. On met les troupes au sol, on confronte les armées. Fatshi s'est dit, si je mets mon armée face à l'armée de Kigali, surtout que moi, mon armée est infiltrée, nous allons perdre. Il a dit non. Au lieu de mettre l'armée, je vais m'assurer qu'on puisse imposer des sanctions à l'armée. Il fait imposer, il arrive à obtenir les sanctions contre l'armée de Kagame. Il arrive à neutraliser une armée sans la combattre. Il neutralise une armée en lui imposant des sanctions. Diplomatie agissante. Quatrième étape, quand tout ceci ne marche pas, c'est là qu'on utilise la force brute. On attaque le pays. Ça vient avec des coûts en perte, en termes de vie, en termes d'argent, en termes d'infrastructure. Ça, c'est l'étape que Donald Trump et Vladimir Poutine ont utilisée. Et voilà que ça leur a coûté beaucoup d'argent. Ils sont en train de perdre beaucoup d'argent et ils sont en train de créer des problèmes au monde. La dernière étape que le président n'a pas encore activée parce que l'idée, c'est de capturer l'ennemi vivant. Quand on capture un ennemi vivant, il vous est beaucoup plus utile capturer un ennemi mort. Il ne vous sert à rien. Fatshi, bic na papier, tokokoma un jour, on va écrire des livres sur toi parce que tu es un grand stratège.
Ewa, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kwa mchana huu wa leo. Naona nilimtafuta ndugu yangu Mwinyi hapo, tulikuwa na jambo muhimu sana la kuzungumzia, lakini tutakuja pia kwa wakati mwingine. Hii ni Baraka1 TV. Usikose kuendelea kuwa na share na kusubscribe Baraka1 TV, na hivyo utafurahi kuwa kwanza kuwa unapata matangazo yetu kila wakati. Niseme tu kwamba bye bye.